Sasa Sulemani kwa kuzunguka kwake kuwa mfalme na mwisho wa siku kuoa wanawake wangapi? Ngapi? Hapo napo lazima niwapate watu. Wanaosema wanawake 700 wanyoshe mkono. Wanaosema wanawake 300. Wanaosema wanawake 1000. Kwenye 1000 mnaleta ujanja. Naomba unipe utofauti. Wanawake wangapi na masuria wangapi?
Wanawake 700 na masuria 300.
Mliosema wanawake 300. Haya bwana, tusikatishane. Jamani, Bwana asifiwe sana. Pamoja na haya yote, Sulemani anakuambia katika kitabu cha Mhubiri akaona ni ubatili na kujilisha upepo. Na Sulemani alianza vizuri na Mungu, lakini akawa amekengeuka hapo katikati na baadaye sana akamrudia Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona anavyoandika kitabu cha Mhubiri ni baada ya kurudi kwa Mungu. Sasa anagundua kuwa kumbe nilipotea na nilienda tofauti, kwa sababu Sulemani ndiyo mfalme ambaye baada ya kuja kwake yeye akaanzisha kufanyeje masanamu ya ng'ombe kuabudu. Ndo Israeli unaisikia ikatawanyika, ikatokea Israeli na nini na Yuda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya ukengeufu wake Sulemani. Na Mungu alitoa agizo kwa Israeli, ikiwa kuna Mlawi au kuhani, ikiwa kuna Mlawi au kuhani kuna masharti. Ikiwa kuna mfalme atainuka kati yenu, kuna masharti ya kuyafuata, ni muhimu asitoke huko. Na moja ya sharti au sheria ya makuhani, Walawi na vitu vingine iliyokuwepo, mojawapo ni kuto kuoa mataifa au watu wa mataifa. Na sababu kubwa ambayo ilitolewa ni kwa sababu watageuza moyo wa huyu mtu kuielekea miungu. Kwa hiyo Sulemani yeye kwa ajili ya kufanya amani na adui zake alifanikiwa kweli kufanya amani kwa kuoa kutoka kwenye kila taifa. Yaani karibia kila taifa anafanya akachukua. Kwa hiyo kila taifa anamuita shemeji, shemeji. Basi raha yake ikawa hapo. Akawa na amani. Akienda kwa adui ambapo wenzake walikuwa wanapigwa, yeye anachinjiwa kuku na anaendelea na maisha. Lakini kwa sababu ni neno la Bwana na halipingiki na lazima litimilike, imeandikwa kwa kuwa hao watageuza na kuiabudu, yani wataugeuza moyo wake na kuabudu miungu, likatimilika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa Sulemani huyu baada ya kugeuka na kusababisha hiyo mipasuko na vitu vingine, anarejea na kuambia, nimefanya uchunguzi na nikafanya vitu vyote kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya moyo wangu, lakini nikagundua vitu vyote ni ubatili na kujilisha nini? Upepo. Kwa maana hiyo ni baada ya kugundua kuwa hakuna cha maana katika yale ambayo alikuwa akijishughulisha nayo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Zaidi ya kumcha Mungu na zaidi ya kumtumikia Mungu. Sasa anasema linda sana moyo wako, kwa maana ndiko, anatoa sababu kwa nini uulinde moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anatoa sababu ya muhimu sana, kwa nini uulinde moyo wako? Kwa nini uzungushie moyo wako vitu vya maana? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini uulinde sana moyo wako? Ulinda, linda sana, linda moyo wako kuliko vyote, kuliko vyote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko, linda moyo wako kuliko yote uya. Wewe unalinda nini? Tusaidizane kwanza kabla sijaanza. Yaani wewe wakikigusa tu moyo unaenda mbio. Yaani wakikigusa anajisikia uchungu. Kitu gani? Wengine wanalinda watoto, si ndio? Yaani wakigusa mtoto wake, yaani mimi ungejua huyo nilimzaa, yaani sio tu kwa namna hii, kilipita kisu. Kwa hiyo anahisi kuzimia na yale maumivu ni kama yanamrudi. Yaani ukimgusa tu. Bwana asifiwe sana. Wengine wanalinda mume, wanalinda kuliko kawaida. Yaani wanalinda, ni walinzi. Bwana asifiwe sana. Wengine wanalinda mke, sijui kaonekana wanawake wanalinda peke yao. Wanalinda mke, yaani afuatilia kila kona, kila. Yaani Bwana asifiwe sana. Yaani anatamani hadi abebe kale kamkoba ka mke wake amfuatilie kila. Analinda, yani analinda kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Wengine wanalinda simu. Bwana asifiwe sana. Unakuta anakazibeka iPhone ka milioni 7. Yaani kakitoka kufika chini hapo ni kama ashazimia. Yaani wanalinda. Wengine wanalinda fedha. Unakuta kila anapotembea mjini unaona anashika. Zipo kweli. Kama ameweka utajua tu kama mkono kanachezea hapa tu. Akitembea tembea kanarudi. Akitembea tembea kanarudi. Maana matapeli wengi wapo wanaoiba bila kutia hata mkono mfukoni. Kwa anatembea tembea. Wanalinda. Yaani yuko sensitive wakati wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nako ni kulinda. Na Biblia inasemaje? Mlinzi alindapo pasipo na nani? Afanya kazi. Yaani ukilinda mume bila Bwana. Haya. Watu waache wanadamu ni wanadamu. Ana kichwa chake wewe. Mshangaa kama vile yupo, kumbe ameshaondoka. Kwa hiyo wote huo ni ulinzi au ni kufanya doria. Unafanya doria, wengine wanasema hivyo. Sasa moja kati ya kitu muhimu ambacho inabidi ukifanyie doria kila mara, yaani usijisahaulishe, usijifanye huna moyo. Hakikisha unafanya doria ya moyo wako. Yaani huu moyo hakikisha unafanya doria. Majambazi ni wengi, hasa wanaoutafuta moyo. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi nilikuwa nazungumza vita ya huko duniani ni vita ya nafsi. Kubwa ni vita ya nafsi. Kiroho kipo tu nisiyazungumza, lakini ni vita ya nafsi, kwa sababu muuza karanga anaweka tangazo lake, kwani anajua anatafuta nini? Nafsi. Muuza Pepsi ameweka kibango chake kikubwa, anakilipia kila siku milioni 200, lakini sio kwamba anatafuta kingine, nafsi ya mtu. Ifikie wakati ukienda dukani moyo wako unasema Pepsi. Yaani lile bango liko, kile kitu kimeshajaza ufahamu na moyo wako. Watu wanaweza wakaachilia vitu vingi, videos, pictures mitandaoni, hawatafuti kitu kingine, wanaitafuta nafsi yako au moyo wako. Na wanatafuta nini? Waupate. Bwana asifiwe sana. Na kuna binti msije mkasema Jana nisije nikasema. Kunaye huenda anautafuta moyo wako. Kwa unajikuta una maelfu ya watu wote wanautafuta moyo wako. Muuza viazi naye anavipanga vizuri, anautafuta moyo wako tu. Uitike hapa sawa. Yaani kila mtu anautafuta nini? Umeelewa sasa kwamba linda sana, linda moyo wako kuliko vyote. Sio linda sana, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hii ndo sababu kubwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa hili neno chemichemi za uzima lina maana tofauti tofauti. Wakati mwingine linaweza likamaanisha maisha kama maisha, lakini wakati mwingine linaweza linamaanisha kitu chenye uhai, chemichemi za uzima. Na ukisoma Biblia tofauti tofauti utazikuta zinazungumza namna ya tofauti pia. Zinazungumza namna ya tofauti. Wengine wanasema watch over your heart. Sawa, semi protect, watch. Watch maana yake kesha, unaufanyia doria, yani uwe unakesha muda wote. Sawa, kwa ajili ya moyo wako. Yani uhakikishe kila muda una watch. Yani kuna nini kinaendelea? Sasa kinaendelea nini? Yani kila muda unaufanyia doria. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Na sehemu nyingine inasema kwa bidii sana, sio kidogo, kwa bidii sana hakikisha unaufanyia doria. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna sehemu nyingi huko utakutana nazo na kuna vitu utakutana navyo ambavyo vinazungumzwa kwenye hicho kipengele. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi tu nisome, anasema habari njema inasema linda moyo wako kwa uangalifu wote. Bwana asifiwe sana. Anasema linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana humo zatoka chemichemi za uhai. Bwana asifiwe sana. Linda moyo wako.